HABARI ZA ULIMWENGU. India. Idara ya hali ya hewa yaonya ongezeko la joto kali kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. India, idara ya hali ya hewa nchini humo imetabiri kupanda taratibu kwa viwango vya juu vya joto kwa sentigredi 2 mpaka 4 katika maeneo mengi ya kaskazini magharibi na katikati mwa India kwa juma hili. Msimu wa joto ulianza mapema mwaka huu na wastani wa hali ya joto kwa mwezi Machi pekee ulikuwa wa juu zaidi katika miaka 122 iliyopita. Aidha, ongezeko la joto linatarajiwa kuathiri mazao yaliyomo shambani na ongezeko la matumizi ya nishati na hatari ya kuzuka kwa mioto misituni. Ni taarifa kutoka kule nchini India. Idara ya hali ya hewa yaonya ongezeko la joto kali kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Misri, serikali yamwachia huru Hossam Monis. Mahakama na mwanaharakati huyo ni Hossam Monis aliyehukumiwa kifungo cha miaka 4 kwa ugaidi ameachiwa huru siku chache baada ya wafungwa kadhaa wa hadhi ya juu kupata msamaha wa rais. Juni 2019, Monis pamoja na watu wengine 7 walikamatwa kwa muda mfupi baada ya kukutana na vyama vya siasa na wabunge wapinzani wakijaribu kuharakisha jinsi ya kushiriki katika uchaguzi wa wabunge wa mwaka 2020. Nalo shirika la afya duniani WHO limesema visa vya COVID-19 vyaongezeka Afrika ya Kusini. Kuongezeka maradufu kwa visa vya COVID-19 vilivyorekodiwa nchini Afrika Kusini kumesababisha bara la Afrika kushuhudia ongezeko la maambukizi. Mkurugenzi wa magonjwa yasiyoambukizwa kutoka shirika la afya duniani WHO kwa bara la Afrika, Benido Imupuma, amesema ndani ya wiki hii visa vipya na vifo viliongezeka kwa mara ya kwanza baada ya kupungua kwa zaidi ya miezi miwili. Ongezeko hilo la visa hivyo linahusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, ikielezwa msimu wa baridi unaingia na ni wakati ambao magonjwa ya kupumua yanazidi kuenea kwa kasi. Ni taarifa kutoka kule nchini Afrika Kusini. Shirika la Afya Duniani WHO limesema visa vya COVID-19 vyaongezeka nchini Afrika Kusini. Na katika ripoti maalum, hukumu za kunyongwa hadi kufa zaongezeka Iran. Ripoti iliyotolewa na taasisi za kutetea haki za binadamu imeonyesha adhabu za vifo nchini Iran zimeongezeka kwa asilimia 25 ndani ya mwaka 2021. Idadi ya waliohukumiwa imetajwa kuwa ni 333 huku kesi zikihusisha dawa za kulevya. Idadi hiyo ipo juu ikilinganishwa na watu 267 ya mwaka 2020. Mashirika ya Iran Human Rights IHR kutoka Norway na Together Against the Death Penalty yani ECPM ya nchini Ufaransa yamesema hukumu zimeongezeka baada ya Rais Ibrahim Raisi kushika madaraka mnamo Agasti 2021. Kenya. Nairobi yakubali mfumo wa usafiri wa umma nauli kulipwa kwa simu. Mamlaka inayoshughulikia huduma za jiji la Nairobi NMS imeanza mradi unaolenga kubadilisha mfumo mzima wa uchukuzi, ikieleza mipango iliyopo inahusisha ukusanyaji wa nauli na taarifa za abiria kiteknolojia. Mfumo wa ukusanyaji nauli utawezesha abiria kutumia huduma za kifedha kupitia simu zikiwemo M-Pesa na kadi kulipa nauli zao. Pia utaruhusiwa wananchi kuscan na kufanya malipo hayo. NMS imesema mfumo huo mpya unalenga kukidhi mahitaji ya serikali ya usafiri wa umma jijini Nairobi. Ni taarifa kutoka kule nchini Kenya, mji mkuu wa Kenya Nairobi. Nairobi kubadili mfumo wa usafiri wa umma nauli kulipwa kwa simu. Sri Lanka.
Wafanyakazi wagoma kushinikiza Rais Rajapaksa ajiuzuru. Vyama vya wafanyakazi nchini humo vimefanya mgomo vikitaka Rais Gotabaya Rajapaksa pamoja na serikali kujiuzuru. Mgomo huo umesababisha shule na biashara kufungwa, pia umeathiri usafiri. Mgomo huo umefanyika wakati maelfu ya wananchi wakiendelea kuandamana kwa siku ya 20 wakati wakitaka Rais Rajapaksa pamoja na kaka yake Mahinda Rajapaksa ambaye ni waziri mkuu kuachia madaraka. Sri Lanka inakabiliwa na mdororo mbaya zaidi kiuchumi tangu kupata uhuru wake kutoka kwa Waingereza mnamo mwaka 1948. Tanzania. Naye Dr. Slaa aomba radhi kwa hoja yake kuhusu ripoti ya CAG. Dr. Wilbrod Slaa amesema kuwa nilikuwa nazungumza kwa kutumia sheria ya ukaguzi ya mwaka 2009, lakini kama ilifanyiwa marekebisho baada ya mimi kuondoka bungeni, basi naomba radhi. Sikuwa na nia ya kupotosha na siwezi kubishana na Zitto katika hilo. Hii imetokea ni baada ya mwanasiasa huyo kukosoa mchakato wa mkaguzi mkuu wa serikali CAG kuichambua ripoti hadharani, akisema kuwa sheria ya ukaguzi wa fedha ya mnamo mwaka 2009 inaeleza kuwa baada ya CAG kukabidhi ripoti kwa rais na baadaye bungeni, hatakiwi kuichambua kiundani hadharani. Geita. Ajali ya gharimu maisha ya askari polisi wawili na mahabusu watatu. Askari polisi wawili wa mkoa wa Mwanza na mahabusu watatu wamepoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea siku ya Jumatano jioni Aprili tarehe 27 katika kijiji cha Ibanda, barabara ya Geita Sengerema. Kamanda wa polisi Geita Henry Mwaibambe amesema chanzo cha ajali hiyo ni gari ya polisi aina ya Toyota Land Cruiser iliyokuwa ikitokea mkoani Mwanza kukatika Steering Road na kuhama kutoka upande wake na kugonga lori aina ya Scania. Waliofariki ni askari polisi G4467D mkwaju CPL Musa na G5702D mkwaju C Faraji na mahabusu ni Twaha Inyaruba na Tesha Ruiza na Abu Katundu. Na katika mwendelezo wa ripoti ya CAG nasema ukaguzi wa ubora wa elimu ya ufundi ulifanyika vituo 73 pekee. Ukaguzi wa CAG ulibaini mamlaka ya elimu ya ufundi wa mafunzo ya ufundi stadi ilifanya ukaguzi wa ubora katika vituo 73 kati ya 779 kinyume na sheria pamoja na mpango mkakati wake. Katika ripoti yake CAG amesema nina shaka vituo ambavyo havijakaguliwa huenda visifikiwe viwango vya mafunzo ya ufundi stadi, hali inayoweza kuvipa mwanya wa kutoa elimu isiyo bora na kuzalisha wahitimu wasio na uwezo. Na katika afya na jamii inasema kuwa usingizi mzuri una mchango mkubwa katika ustawi wetu, na kutopata usingizi unaohitaji mara kwa mara kunaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mwili na akili. Mtu ambaye anaishi na tatizo hili linalofahamika kama insomnia anapata shida kupata usingizi na kulala. Hujikuta anaamka mara nyingi nyakati za usiku na mwili wake huwa na uchovu wa nyakati za mchana. Wataalamu wanasema usingizi mzuri una mchango mkubwa katika ustawi wetu, na kutopata usingizi unaohitaji mara kwa mara kunaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mwili na akili. Kwa mujibu wa jarida la Health, takribani theluthi moja ya watu wazima wote huripotiwa baadhi ya dalili za kukosa usingizi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania hapa hapa Ngosha TV.